Yaani pale mwanangu majini ndo ashapanda pale. Ule mzigo sio mchezo mwanangu. Hebu twende, twende. Twende, twende.
Yaani kama ulivyosikia, hili swala lako wewe ni kubwa sana, kwa sababu nikiangalia, yani wewe tayari ushakuwa mtu wa watu. Yaani hapo ulipo wewe ni maiti, lakini uliokuwa hai. Swala la kuleta jeneza sio swala dogo, sio swala dogo kabisa. Tayari wameshakaa kwenye mtego. Sasa mimi hili swala siliwezi. Tafuta mtu mwingine atakaye kusaidia, lakini mimi kwangu siliwezi. Na hapo ulipo una siku 7 tu. Fanya kila uwezalo ujishughulikie.
Hapana mtaalamu, naomba tu nisaidie kwa sababu tumetoka huko tumekuja kwako kwa ajili ya kutusaidia mtaalamu. Naomba nisaidie. Mimi sina kimbilio tena lingine la kwenda sehemu nyingine zaidi yako.
Hapana. Yaani hilo swala kwangu mimi halitawezekana. Kwa sababu mimi nitakuwa na riski maisha yangu. Kama nilivyokuambia wewe tayari ushakuwa mtu wa watu. Washakuweka kitikati. Yaani muda na wakati wowote. Yaani wewe ni maiti tu lakini unatembea. Jeneza sio kitu kidogo. Yaani ukiona ishara ya jeneza sio kitu kidogo kabisa. Kwa hiyo mimi hilo swala nitakuwa siliwezi. Na kama nitalazimisha kufanya, nife mimi au ufe wewe. Sasa siwezi kuriski maisha yangu hata kidogo.
Shangazi. Unajua mimi mpaka bwana nimemleta kwako kwa sababu mimi na wewe umeona bwana tunaelewana siku nyingi. Na tatizo hili usipomsaidia huyu bwana atakufa, na atakapokuwa amekufa yeye hasara kwangu. Mi huyu ndugu yangu namtegemea katika kila jambo, msaidie bwana.
Jamani hapana. Kama nilivyowaambia, ili swala ni zito. Hapa palipofikia ishakuwa tena muda ushachelewa. Kwa hiyo mimi nitakuwa siliwezi hilo swala.
Shangazi, mimi najua kwa uwezo wako hili jambo unaliweza. Fanya kwa heshima yangu, kwa jinsi tunavyoheshimiana mimi na wewe, fanya kwa heshima yangu. Msaidie huyu ndugu yangu, haliwezi hili jambo. Hili jambo hana tena ujanja pasipo wewe kumsaidia. Msaidie shangazi bwana.
Sawa, mimi nimekuelewa kijana, nitakusaidia lakini kwa ajili ya huyu. Kwa sababu mimi na huyu tunaheshimiana na ananielewa kwa muda mrefu sana. Yeye mwenyewe kazi zangu anazijua vizuri. Sasa mimi nitakusaidia. Lakini naomba vifaa 1,000,000 kwa ajili ya vifaa, na mtaleta na kuku mweupe. Hivyo vifaa vingine vyote mimi nitavitafuta. Kileta hiyo 1,000,000 naenda kuvitafuta. Ila kuku mweupe, hiyo kazi itakuwa ya kwenu. Niletee kuku mweupe ambaye hana doa hata moja, ndo kazi yake itafanikiwa. Tumeelewana sijui?
Milioni 1 anayo, wewe utampa milioni 1. Sema sasa, yani kwenye hiyo milioni 1 ya vifaa muongeze na milioni nyingine ili jambo lako alimalize kabisa, umeona, pamoja na hela yake ya ufundi. Kwa sababu kumpata fundi atakayekubali wewe kubeba tatizo lako ni agharabu sana. Huyu yeye kayatoa maisha yake. Kwa hiyo hapa tena mwanangu, tusifanye masiara. Sisi twende tukatafute kuku, wewe utampa hiyo milioni 1 ya vifaa. Pesa kitu gani bwana?
Sawa. Sasa mimi naomba muende mkalete hiyo 1,000,000 kwa ajili ya vifaa. Au mnayo hapa mnaacha papa?
Vipi, unayo hapo? Ana, lakini anakuletea sasa hivi. Tena sio hiyo moja, ataleta zote mbili. Yaani ukimaliza wewe tubaki tunakudai wewe. Mimi nakuamini bwana.
Msichelewe, maana hili swala lishakuwa muda ushaisha.
Twende, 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 twende.
Sawa, sawa, mfanye haraka maana hili swala ni zito sana.
Twende bwana, twende. Ah, wewe umesahau viatu.
Lazima achanganyikiwe, jambo kubwa sana au kwa jeneza.
Yaani Numbi mwanangu, wewe una bahati sana. Yaani huu uchawi mkubwa sijawahi kuona. Tena mimi nikwambie tu kitu kimoja bwana Numbi. Wewe ushukuru Mwenyezi Mungu, wewe bado anakupenda. Lakini kwa anavyozungumza mganga, uchawi huu, yani wewe ulikuwa ufe, uparalyze, wewe ulikuwa unakufa mali kabisa. Yani hapa bwana Numbi, mimi na wewe saizi hapa, mimi pengine hapa saizi nalia. Huu uchawi mkubwa sijawahi kuona. Nosa. Yani watu wana husda. Yani watu binadamu ni watu wa ajabu mpaka sielewi. Pole sana ndugu yangu.
Kwanza ndugu yangu, yani kweli nikushukuru sana kwa sababu ukija kuangalia yani mazingira niliyokuta leo, mazingira magumu sana, na wewe ni umenipa wazo zuri la kwenda kule kwa mtaalamu. Kiukweli kwanza moja nikushukuru yani kwa hilo, kwa sababu mpaka sasa hivi ningekuwa sihemi kama mganga alivyozungumza, yani ningekuwa sasa hivi ndugu yangu nishapotea. Kwa hiyo la msingi yani niseme yani shukrani, shukrani sana ndugu yangu, yani sina cha kukulipa rafiki yangu.
Yaani binadamu hamna shida ndugu yangu, kwa sababu mimi na wewe tumekuwa ndugu sasa. Udugu wetu umekwenda umekuwa sasa, sisi sio marafiki tena, tumekuwa ndugu. Lakini mimi huwa najiuliza hivi binadamu ni watu wa aina gani? Au huu uchawi ni kitu gani? Kwa sababu tumeishi siku zote hatuna pesa. Tumekaa hapa hatuna pesa, tunaunga. Leo umepata pesa, watu wanakuletea husda zisizokuwa na maana. Kwa sababu hapa ni kwa sababu tu umepata hela. Na wachawi ndivyo walivyo. Unaweza ukakaa ndani huna hata shilingi 10. Ukishaonekana tu una 500 wanakutafutia sababu ya kutumia pesa yako. Ndio hichi kilichotokea. Lakini hapa lengo lao lilikuwa sio kutumia pesa. Hapa lengo lao mwanangu walikuwa wanakuua. Yaani hapa ulikuwa unakufa na kuona kabisa hapa unakufa. Sasa basi usifanye dharau. Wamekupa siku 7. Vinginevyo mwanangu nakukosa. Yaani usifanye masihara kabisa. Na uzuri jambo hili limekukuta una pesa mwanangu, jihangaikie, utakufa.
Ni kweli ndugu yangu unavyozungumza, kwa sababu ukija kuangalia afya ya binadamu ni muhimu sana kuliko hivyo vitu vya pesa. Sawa? Kwa sababu pesa zinatafutwa. Pesa zinatafutwa, lakini afya ya mtu haitafutwi. Ikishapotea ndio imefanyeje? Imepotea. Kwa hiyo mimi ni kuahidi kitu kimoja, kwa hela ninayo. Umeona bwana, bahati nzuri ili jambo lenyewe limenikuta kipindi nina hela. Kwa hiyo lazima nijihangaikie afya yangu. Afya ni bora sana ndugu yangu kuliko hata jambo la hela.
Pole sana ndugu yangu. Unajua watu si wanataka kunikomoa. Yaani watu wanataka kunikomoa. Mimi na wewe ndugu, washakuona wewe una pesa, wanajua na mimi ya kwangu yatafanya nini? Yatanyooka. Sasa mimi nikwambie hapa, hata kama ulitaka kujenga, acha kwa. Utakufa. Vinginevyo hiyo nyumba utakuwa ulali. Yaani unataka kujenga, acha. Na hicho kiwanja chenyewe kabla hatujajenga mwanangu, tufanye tambiko kwanza. Lipigwe tambiko, lipigwe tambiko, lipigwe tambiko. Hiyo nyumba utakuwa ulali ndugu yangu. Uchawi upo. Wewe mwenyewe hakusimulii mtu, umeona kwa macho yako. Uchawi upo.
Ni kuahidi kitu kimoja, masuala yote ya kujenga sasa hivi, sijui plani zangu zote zile, hebu kwanza nazistopisha. Kwanza niangalie afya yangu inaendaje, hizo siku 7 tutafanyeje, umeona bwana, ili afya yangu irudi kuwa sawa. Lakini da, aise watu jamani, watu wabaya.
Sasa sikiliza ndugu yangu, haya yameisha. Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu hakutaka wewe ufe. Ili tukio lilikuwa kubwa, lakini umepata nusura hadi muda huu. Tufanye maandalizi ukajiague. Mimi nataka nitoke hapa. Ila sasa ndugu yangu mimi nina shida kidogo. Nikopeshe shilingi 50,000. Nina shida nayo. Nikipata pesa zangu hapa kwenye mihangaiko yetu ya kila siku nitakulipa.
50,000. Sawa, haina shida ndugu yangu. Wewe sio kama kukuazima bwana Masiwa. Mimi 50,000 kama una shida nayo mimi nitakupa. Au sio bwana? Sasa wewe ndugu yangu nitaanzaje kukuazima uende ukahangaike huko ukahangaike kwa ajili ya kunilipa mimi ndugu yako, wakati mimi ni ndugu yako wa damu, unanisaidia mambo mengi sana ndugu yangu. Ah bwana, usiseme hivyo. Mimi 50,000 ipo. Kwa hiyo 50,000 sasa hivi hapo naingia zangu ndani na kutolea fresh, haina shida.
Ndio maana watu bwana wanataka wakuue wanikomoe mimi, kwa sababu wanajua wewe ukiwa nacho na mimi ninacho. Mimi nitavimba mtaani. Sio, umeelewa? Mimi nitakalipa bwana. Ufi.
Wewe Masiwa wewe bwana wewe.
Ufi leo.
Ah, misi.
Utakufa ila bado sana. Tufanane.
We bwana changamka basi bwana, alafu leo lazima twende Ubanda. Mamuuza kashaleta watu wapya. Lete twende Ubanda.
Wewe bwana Masiwa.
Oya. Nakuja bwana. Vipi mwanangu?
Yaani ndugu yangu umenigandisha hapa, unafikiri yani umeenda kuvalishwa huko wakati umevaa mwenyewe?
Sasa hapo mwanangu Numbi, hapo twende ukale tembo. Unakula pombe mwanangu, unapoteza mawazo.
Ah, sawa ndugu yangu, haina shida, twende tu.
Umebeba shilingi ngapi?
Hela ipo, hela ipo. Nimebeba kama 100,000 hapa, sina tutosha au?
Inatosha hiyo babu, twende ukale pombe mwanangu, unakula pombe we ufi. Unafikiri unakufa? Ufi leo mwanangu. Twenzetu. Ehe, sasa mwanangu Numbi, ule mpango ulioniagiza ule nimeufanyia kazi. Nimezunguka, nimeenda huko chini, huko chini Ngugu huko. Nimefika hadi kule bwana, nimekutana, nimepata yule kuku. Tena nimemkuta kuku mweupe yaani hana baka hata moja, mweupe mpaka miguu.
Hapo sasa ndo sawa, kwa sababu si mganga kasema anatakiwa mweupe asiye hata na doa. Basi kama umempata itakuwa vizuri sana ndugu yangu, yani umekuwa umenisaidia sana.
Sasa bwana, kumpata nimempata, ila changamoto zake bwana. Yule bwana, yule kuku anamuuza bei bwana. Hey. Anamuuza 100,000. Anataka 100,000 ndio yule kuku tumnunue.
100,000 tena? 100,000 hiyo ndugu yangu si bei ya mbuzi kabisa ndugu yangu.
Yule bwana yani anatukomoa kwa sababu bwana mimi hapo tena kataka 120,000 yule kuku mimi ndo hangaika hangaika naye hangaika hangaika naye kafika laki. Yaani unajua bwana ndugu yangu, ukishaenda kwa mtu ukishasema nataka kuku mweupe, mtu anajua dawa. Nataka kuku mweusi, dawa. Kuku mwekundu, dawa. Kwa hiyo mtu anakupiga hapo hapo.
Kweli ndugu yangu ishakuwa changamoto. Mimi kwa kawaida najua kuku shilingi 15,000 imezidi sana shilingi 20,000. Eh? Hata kama dawa. Yaani ingekuwa hata 30,000 hivi 40,000, lakini 100,000 kweli ndugu yangu.
Hapo mwenyewe hakutaka kuuza, mimi nimemlazimisha. Bwana ndugu yangu ana matatizo bwana, niuzie huyu. Bwana mimi kuku wangu hataki kuuza we bwana. Yaani hapo nimemlazimisha. Sema sasa ndugu yangu nikwambie kitu kimoja, kwa sababu wewe una shida na yule kajua sisi tuna shida. Lakini uzuri wa hii shida, wewe hela unayo. Pesa ni pesa ndugu yangu. Pesa hainunui uhai. Unaweza ukakaa na miela yako hapo ukafa. Na siku zimebaki chache. Toa hiyo 100,000, nunua yule kuku, tuende kwa mtaalamu utibiwe, kesi ishe basi. Pesa kitu gani bwana?
Sawa ndugu yangu. Mimi hiyo hela nitatoa kwa sababu ukija kuangalia ndo yashanikuta. Nitafanyeje? Wewe hiyo hela haina shida, hiyo 100,000 tutampa. Walau kashapatikana. Sio mbaya.
Bwana. Kwa sababu hatuna namna, binadamu ndivyo tulivyo, hatusaidiana. Wewe umepata shida, mtu naye anapatia umo umo. Kwa hiyo ndo maisha yalivyo. Sasa ndugu yangu, na shida kidogo. Hebu leo niazime tena laki.
Du. Sasa ndugu yangu,
Na tatizo. Najua kweli ulinipa shilingi 50,000. Na ile 50,000 nimeitumia tu katika majambo yangu mazuri. Sasa leo wakati niko kwenye mihangaiko yangu wa kutafuta huyo kuku, bi mkubwa ananipigia simu. Na ukiwa unajua tena mimi ndo mtoto mkubwa kwenye familia. Bwana mdogo wako huku lile tatizo anatakiwa kufanywa operation. Kwa hiyo basi mchango kwenye familia, wewe mkubwa ulete hata laki. Na tena laki maisha haya, lakini wazazi hawayajui hayo kwamba sisi wakati mwingine tunakuwa hatuna hela. Nikaona hapa wa kumkimbilia ndugu yangu.
Kweli naona aibu kukwambia kwa sababu umetoka kunipa 50,000. Utaona kama vile nakukomoa. Lakini sasa shida ishanifika na mimi sina kimbilio, inabidi tu nikwambie ndugu yangu.
Sawa. Sasa wewe unaofikiria 100,000 kweli inatosha? Kwa sababu kama unavyozungumza kwamba huo mdogo wako anatakiwa kufanya operation, 100,000 kweli itafaa?
Kutosha haitoshi. Lakini sasa nitafanyaje? Kwa sababu mama tu pale kaniambia pale, umeona bwana, operation ni milioni 1. Ila sasa ndo mfuko wa mtu huwezi kuujua, lakini kwa kutosha hata haitoshi.